Mdomo wa nini wewe eh? Mtoto mzuri, tulia nikwambie maneno mazuri. Eh? Au nataka jui. Eh, hujui kabisa yani. Eh, mtoto ana sura chokoleti hujui wewe? Hey. Hey. Hey, hujui wewe. Lakini laiti ungejua. Ah. Hapana mzee.
Kaa chini. Kaa chini. Kumbe ndo kwa ni mnaoharibika watoto wa watu?
Hapana baba, sio kweli. Hapana baba.
Hivi unaijua gharama ya mtoto?
Ah.
Unaijua hii gharama ya mtoto?
Ah, sijui babangu, sijui kabisa.
Kwa nini unaniharibia mtoto wangu?
Ah, hapana mzee.
Anarudi mpaka saa 6 usiku nyumbani. Kumbe ndo wewe.
Ah, so mimi, ah.
Unaiweza gharama ya mtoto huyu?
Ah, ni ah.
Unaweza kumhudumia mtoto?
Ah, mzee sikia nikwambie. Mimi nilikuwa nasalimiana naye tu hapa.
Unajua gharama yake lakini.
Mimi nilikuwa nasalimiana naye. Kweli kabisa.
Kwa nini unaniharibia mtoto wangu?
Ah.
Unajua gharama yake?
Ah, sijui baba yangu.
Unajua anasoma kwa gharama ya shilingi ngapi wewe?
Hapana, sijui.
Jua.
Ah, hapana bwana mzee.
Ni nini kinachofuatia kwa mtoto?
Ah. Ah, sijui.
Ni nini kinachofuata kwa mtoto?
Ah. Eh.
Ni nini kinachofuatia?
Ah, sijui. Ah, mimi nilikuwa namuelekeza tu njia baba. Alikuwa ananiomba tu ile nimuelekeze njia.
Alafu nyinyi watoto mna mazoea kwa watoto watu. Ndio nyinyi mnaoharibika watoto wa watu.
Ah, hapana baba. Ah, sio sisi.
Shida nini?
Sisi watoto wa Mungu sisi hatuwezi mambo hayo.
Watoto wa Mungu haribu watoto wa mtoto. Ulikuwa unafanya nini hapa?
Hapana baba, nilikuwa namuelekeza kwenye njia mbilimbi.
Njia mbilimbi?
Eh.
Njia mbilimbi ndio nini?
Yaani kwenye mimbilimbi, miti ya mibilimbi kule kule. Kule. Kule wanataka kuchimbaga mbilimbi
Njia
Aujourd'hui aussi,
pale.
mbilimbi anauza mihogo huyu?
c'est un autre jour.
Alikwambia anauza mihogo?
Hapana babangu, mimi sijui tu, aliniambia nimuelekeze.
Nyinyi kijana kumbe ndo nyinyi mnaoharibu watoto wa watu. Kumbe wewe
Sio kweli baba, sio kweli babangu. Kweli baba.
na kutoa hicho kichwa hicho.
Ah, baba, nitaishije ukinitoa kichwa? Hapana baba.
Unajua gharama mtoto? Potea. Yaani hawa watoto hao. Mtoto unalilea vizuri linakuja linashiriki na vibaka vibaka vitoto havijulikaniki. Yaani mimi nitakuja niue watu mimi, nitakuja nichinje watu mimi. Nitakuja niue watoto mimi la watu mimi. Nitakuja nichinje mtu, nitachinja mtu mchana mchana.
Kuwa nawe sijajuta, kwako mama nimefika. Mami yo, ewe mtoto wa Afrika, macho kama unanita my city, mimi nawe saa 6, nipe mapenzi iwa ume wako baby, unidekeze kwa penzi lako nideke.
Niambie.
Maana unajua mimi ndani nimekaa peke yangu, naogopa najua.
Sasa unaogopa nini? Kwani kuna wadudu labda watakuja kung'ata huko ndani?
Sio.
Ila
Sasa umekaa nje afu mimi nimekaa ndani, sasa ndo nini?
kwani kuna shida gani huko ndani mpaka unaogopa?
Shida ipo.
Shida nini?
Wewe hapo.
Kufanya nini mchana huu?
Wewe twende tu.
Sasa tunaenda ndio kufanya nini?
Wewe twende nitakwambia.
Kama na maongezi unaweza ukaniambia tu hapa, mimi nipo sasa hivi nimetulia. Kwani kuna shida gani huko ndani mpaka unaogopa?
Shida ipo.
Shida nini?
Wewe hapo.
Ndani.
Wewe twende.
Twende wapi sasa?
Twende ndani.
Ndani ukafanya nini mchana wote huu?
Wewe twende ukaone afu nitakwambia kwa nini.
Saa 6, nipe mapenzi iwa ume.
Kijana, habari ya kwako?
Mzee.
Mzima? Mbona umepotea sana ndugu yangu? Hebu ngoja tuongee kwanza hapa mara moja. Bwana James, mbona umepotea sana?
Nipo baba yangu tu, si unajua tena mahangaiko haya.
Uko wapi?
Nipo kijiji cha pili sasa hivi napiga piga mishe kidogo, si unajua tena ili nipate ulaji.
Ndio.
Ndio baba yangu, nakusikiliza.
Sasa nataka nikupe kazi ya udalali.
Nashukuru sana baba yangu.
Kwa maana huyu kijana mwenzio ukapotea simuoni.
Ni kweli baba hayupo.
Nataka unisimamie mashamba yangu, ufanye udalali wa mashamba yangu. Ila usijihusishe kwenye watoto wangu. Uachane na mtindo wa kujihusisha na watoto wangu. Nakupa kazi ambayo itakufaidisha katika maisha yako. Na biashara, nataka nifanye biashara za mashamba yangu. Sasa nataka usimame na usimame vizuri.
Nashukuru sana mzee wangu. Nashukuru sana.
Ndio.
Ila mzee, ondoa hofu kabisa yani. Mimi na binti yako sina shida kabisa. Mimi ni rafiki yangu tu, ni rafiki.
Nataka usimamie vizuri. Sitaki mchezo. Nataka usimame vizuri, tufanye biashara vizuri, ufaidike na mimi nifaidike. Umeelewa kijana?
Ndio baba, nakuelewa kabisa.
Asante.
Mimi nimechoka sana. Unajua wiki nzima yote nilikuwa niko busy. Kwa hapa nipata muda na tafakari mawili matatu, alafu nawaza mitikasi yangu imegoma. Kwani niko stressed sana. Siko sawa. Kwa kama kuna jambo unaweza kuniambia kama naweza tukasolve basi ndio nafanyaje?
Basi twende.
Unataka nikafanye nini?
Jamani, wewe mpaka niongee hapa jamani, kila mtu asikie.
Sasa uko na uko na mimi, wewe sema shida nini?
Wewe twende nitakwambia.
Nende nani kafanya nini bana?
Sasa kwani mai hujui au?
Kuhusu nini?
Nimekumisi, nataka penzi lako.
Baadaye mimi siko sawa.
Kwa nini baadaye?
Nimechoka, wiki nzima unajua kwamba niko busy.
Bwana, mimi nataka sasa hivi.
Unataka sasa hivi? Mimi siko sawa bana baadaye.
Kwa au
Yeah.
Yo kaka. Vipi ndugu yangu?
Ehe. Niambie ndugu yangu.
Safi kaka, kwema?
Kwema, vipi hali?
Tunamshukuru Mungu ni mwema isee, sijui wewe kaka.
Ah, safi. Niambie ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu, kuna habari umezipata?
Habari gani tena hizo?
Oh, hivi hujui kama Frank yupo kwa Tino?
Yupo kwa Tino? Wewe nani kakwambia habari hizo?
Kaka. Hizo habari za kuniuliza mimi nimejuaje kweli wewe? Wewe kuniuliza mimi hivyo kweli? Sikia kaka, kama una muda, twende ukamkatekate mapanga huko kwa Tino.
Kwa hiyo unadhani hiyo ndo dawa eh?
Hiyo ndo dawa ya kuwatibu malaya.
Hapana. Mimi nimeamua tu nimwache awe huru. Nimeona nisifanyie ubaya aina yoyote ile. Nimeamua hivyo tu.
I see.
Ndugu yangu, kwa hiyo utakubali siku zote hata ukioa Frank wanakulialia wananiliu wake zako kweli? Inawezekana hiyo?
Mimi nadhani haina haja.
Haina haja. Ah, kaka. Yule kumbuka kakulia tamu yako bwana. Kakulia mke wako yule kaka. Oho. Mimi niko tayari kuwa bodyguard wako kaka. Tutoke sasa hivi twende ukamkatekate, yani mchalange chalange, ikiwezekana umuue kabisa. Haiwezekani akulie mke wako yule kaka, mambo gani hayo? Umalaya kazidi yule.
Kwa nadhani hiyo ndo dawa.
Baba, hiyo ndo dawa ya watu malaya. Eh. Eh.
Hapana, mimi sidhani kama ndo njia sahihi. Mimi nimeamua tu nimwache. Nimwache tu awe huru afanye maisha yake mwenyewe, wala haina haja ya kwenda kumfanyia kitu kama hicho. Kwa sababu yeye hala ana makosa.
Yaani wewe. Hivi nikuulize tu swali moja kakaangu.
Ndio.
Ukioa mke mwingine ukaachana na huyu mke wako, Frank akaja kutembea tena mke wako, utakuwa unamsamehe?
Sasa kama mke wangu atampenda Frank basi tu nitaacha aende.
Ah! Aisee, kumbe ni mwema kiasi hicho eh? Basi kaka, mimi sina jinsi.
Ila nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Watoto wenyewe yani watoto. Yaani mpigia simu yuko busy. Si yuko wapi? Ah. Tangu muda nakupigia simu uje, haujafika ndio unafika sasa hivi. Ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya fanya usafi pale nyumbani.
Usafi wa nini? Hizi nguo ulikuwa unafanya usafi wa hizi nguo ulivyovaa ulivyopendeza ulikuwa unafanya usafi wewe?
Mm.
Sasa nikwambie kitu. Baadaye jioni uende kwa James kule ukamwambie aje.
Ngoja ndugu yangu. Unajua sasa hivi maisha ni magumu sana. Sasa kuna vitu vya kujiendea kwa pupa kama hivyo, na kuna mambo mengine yanatakiwa tu yapotezee. Alafu swala la yule mwanamke ni swala ambalo yeye na Frank wamekaa wameamua kufanya hivyo.
Ah.
Kwambie kitu kingine.
Ndio kaka.
Kwenye maisha wanatakiwa utumie akili sana kwenye mambo kama haya. Alafu mimi sidhani kama Frank anakosa, kwa sababu alichokifanya ndio moyo wake umetaka hivyo. Na hata kama kesho ataamua kurudi, yeye arudi tu, mimi sitamfanya chochote.
Eh.
Na kuhusu kwa sababu alichokifanya sio kosa lake, ni kosa la mke wangu. Na mke wangu amefanya vile kwa sababu ya hisia tu. Unanielewa?
Ah, nakuelewa kaka.
Kwa sasa mimi sidhani kama kuna kitu cha kuwafanya hawa watu, kwa sababu kila mmoja alifanya kwa sababu ya kufurahisha nafsi yake. Kwa hiyo kaamua kufanya hivyo, it's okay. Amefanya tu. Kwa hata kama alitaka kufanya nini na nini na mdogo wangu yeye afanye tu. Mimi sitowazuru, sitofanya chochote. Kama kesho akitaka kuja sio kuja kupika chakula, yeye aje apike.
Ya kweli hayo ndugu.
Ni kweli, sasa nitafanya nini?
Ah.
Wameshaamua.
Kiukweli kaka una moyo sana isi. Una moyo wa kipekee ndugu yangu.
Nikwambie kitu. Yule mwanamke mimi sijamuoa. Ni mtu ambaye nilikuwa naishi naye tu. Hivyo sijafunga naye ndoa labda kiserikali ama cheti cha kanisani sio cha ndoa, sijafanya hivyo. Kwa hiyo kuna siku naweza nikamfanyia kitu akaenda kunishtaki, bwana mtume hajanioa afa ananyanyasa, ananipiga, sio anaingia kwenye mambo yangu, ni penzi langu. Nitaenda kusema nini? Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza ukaja kafungwa tu kwa sababu za kipuuzi. Yaani jifunze kuenda vitu kama hivi. Kama imetokea, unamwachia tu Mungu, unamwambia Mungu nipe hitaji la moyo wangu.
Lakini kwa sababu hii shida ushaniletea, acha nipambane nayo. Kwa hiyo mimi hata kama nataka kusema nini afanye nini, it's okay. Sitowapiga, sitowakimbiza, sina mapanga nini na nini. Hiyo nimekaa nimefikiria sana. Nimeona ni bora niepukane nao tu, sababu inaweza kaja kuniletea shida.
Ah. I say. Yaani ingekuwa ni mimi kaka, kitambo sana nishamuua. Ah.
Sasa tangu tukio limetokea mpaka kufikia leo hii, wewe tungekuta upo jela.
Ah, ni kweli ndugu yangu. Ah.
Sasa jifunze control hasira yako kwa sababu vitu vipo ili, yani changamoto ipo ili tupambane nayo. Kwa wale hawana makosa, wamefanya vitu kuridhisha nafsi zao. Kwa mfano hata wewe leo ukitaka kufanya kitu nafsi yako iridhike, mimi nikikukuta nitakuwa yani utakuwa na makosa?
Hapana.
Hapana. Basi ndio hivyo, wala wamefanya kitu kufurahisha nafsi zao, kwa wala hawana makosa.
Ah.
Alafu kitu kingine nataka nifundishe kitu. Mapenzi ni hisia. Yaani ukiona mtu kafanya kitu kwa mtu ni kwa sababu ya hisia na mapenzi yake tu. Yaani mtu hawezi kumpenda mtu na akaenda kulala naye kirahisi tu kama hana hisia naye.
Ah, hilo kweli kabisa.
Na kingine,
Mm.
kwa sababu hiyo ya hisia ndio ilofanya mke wangu akatembea na mdogo wangu. Kingine mimi najihisi mkosaji kwa sababu nilikuwa niko busy na kazi zangu, wala sikuwahi kuwaza kwamba mke wangu atakuwa ananihitaji.
Ah.
Unanielewa eh? Sikuwahi kuwaza kama kuna siku anaweza kana nikumbuka, natamani apate vitu kutoka kwangu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi najihisi mimi mwenyewe ni sehemu ya mwenye dhambi. Najihisi mkosaji pia. Kwa cha ushauri tu ndugu yangu, hata kama una mpenzi wako unampenda sana, hata kama kuna siku umekuta amefanya tukio kama hilo, wewe mwambie Mungu asante,
Mm.
atakupa hitaji la moyo wako.
Mhm.
Kwa hiyo usianze kuumia, kutumia nguvu kubwa kwenda kumwadhibu mtu, utakuja tu kupata makesi kibao. Yaani achana naye tu. Kwa hiyo jifunze kushinda vitu kama hivyo.
Kweli kaka.
Na ukifaulu hilo utakuwa umeua sasa. Kwa hiyo mimi Frank sina hata haja naye kwamba hata kama akitaka kuja nyumbani kwangu akisema na njaa, nitamwambia karibu, pika chakula ule.
Mm. Ni kweli hivyo kaka?
Yeah. Ni kweli kabisa.
Ah, wewe una moyo sana ndugu yangu.
Hapana, ndo vitu vinavyotakiwa kufanyika sasa.
Ah.
Yaani huo ndo ukweli wenyewe.
Kiukweli kaka, hii dunia watu tunatofautiana sana. Wewe una moyo wa kipekee sana. Ah! I say, ingekuwa ni mimi na ingekuwa nishaua kitambo sana.
Basi kwa jinsi ambavyo tukio lilikuwa limetokea mpaka leo, mimi nadhani sidhani kama tungekuona tena. Ungekuwa upo jela sasa hivi unahesabu wa mboga, maharage.
Ah. Ya, kwa kweli.
Kwa ndio hivyo, yani usitumie hasira katika mambo kama hayo.
Ah.
Yaani shughuli nayo ni shughuli ambayo inahusisha hisia. Itamalizwa kihisia hivyo hivyo. Kwa hiyo na mimi kuna siku nitapata mtu ambaye nitakaa naye, atakuwa mke wangu wa maisha. Unadhani mimi mwenyewe hakuna mambo mbona nilikuwa nafanya ambayo nilikuwa namkwaza yeye? Nimefanya mengi lakini hajui. Ila ni kwamba tu yeye kafanya na vimeonekana kwa watu. Ndio maana vinaonekana kama amefanya kitu kikubwa sana. Ni kweli, lakini amefanya kwa sababu ya hisia zake. Yaani yule kuna kitu ambacho mimi nilikuwa sina, kakiona kwa mdogo wangu. Kaona yeye afanye tu hivyo kwa sababu ya kuridhisha nafsi yake. Kwa mfano wewe hapo, siku ukakipenda kitu kwa mwanamke ambaye umekutana naye hata barabarani huko, ukaamua kutembea naye na watu wakaona, watu wako wa karibu, hata mkeo akaona. Unadhani wewe itakuumiza zaidi ya yeye kuumia? Yes, ndio atakayeumia.
Ni kweli ndugu.
Lakini wewe utakuwa umeshafurahisha nafsi yako. Kwa yeye alitaka kitu kufanya kile ambacho kina uzito ndani ya nafsi yako. Kwa kafanya tu. Kwa kaka, haya mambo ya kawaida.
Ah.
Yani take it easy bro.
I say changamoto sana ndugu yangu. Sawa kaka. Mimi nimekuelewa sana tena sana.
Yani chukulia kawaida.
Kweli.
Na hata kama jambo kama hilo likikuta, yani usiumie sana. Yaani sema tu kwamba Mungu atakusaidia utapata mtu mwingine.
Ah, ni kweli.
Yani wapo wengi na wanazaliwa kila siku.
Wanawake wako wengi duniani. Ah.
Kwa hiyo Frank hata ukimuona mwambie tu aje nyumbani, hamna shida. Sitomfanya chochote, wala siogope, wala siogope.
Kweli kaka? Ah.
Sawa.
Kuna biashara nataka nifanye na yule ndio dalali wa kwangu ambao niliyemweka sasa hivi atakuwa anasimamia mashamba yangu kwa ajili ya udalali. Kuna biashara nitaifanya baadaye, naomba umwambie aje.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa baba.
Ila ujinga wenu nisiukute. Kaendeleza ujinga wenu. Umenielewa? Toka hapa. Mtoto wa leo hawa.
Ya watatu sikujua, nakuwa nawe sikuchelewa.
Ndio.
Mapenzi ya watatu sikutamani.
Basi hamna shida sasa. Tukutane pale pale tunapokutana siku zote. Poa, itakuwa mida ya jioni. Ah, poa.
Unaongea na nani?
Wewe unajua mimi naongea na nani?
Nikuulize unaongea na nani?
Au umesikia kitu gani?
Nimesikia mnakunaga siku zote.
Yaani hayakuhusu hayo. Wewe kilichobaki sasa hivi ni kukaa nyumbani. Au mwingine wala hayakuhusu. Sogea.
Suraj!
Mimi sitaki tena kuwa na wewe, kweli sitaki tena kuwa nawe. Mimi sitaki tena kuwa na wewe, kweli sitaki tena kuwa nawe. Iye, iye, umenipea mawazo na ukanipa vikwazo, ukafanya nalia. Ah, ah. Eh, eh, umenipea mawazo na.
Mjumbe bana, mimi swala la mke wangu linaniumiza sana.
Ndio.
Sababu mpaka sasa hivi hatuna maelewano.
Ndio.
Na mimi mwenyewe yani nafsi yangu yani kama haitaki tena kuhusu yule mwanamke. Lakini bado nampenda. Sasa nitafanyaje? Ndo nishamuoa.
Mm.
Ndo yupo ndani sasa, ndo mke wangu. Sasa nitafanya nini? Kwa hiyo linaniumiza sana, unakuta muda mwingine nakaa tu nyumbani na mawazo kwa sababu sina hata cha kufanya.
Ndio. Ah, hilo swala halina shida. Unajua hata mimi hapa kijijini swala lako bwana linaniumiza kichwa sana. Kwa sababu kila mtaa ukipita, ukipita huku, ukipita huku linaongeleka ni swala lako tu. Bwana Suraji, suna mkewe, bwana mdogo wake. Kwa hiyo hata mimi kama mjumbe bwana sijapendezwa nalo hilo swala. Cha kufanya wewe tufanye kitu hiki kimoja tu. Tuondoke kwa Bwana Tino. Twende kwa Bwana Tino, najua tukienda kukaa kwa Bwana Tino tukayaongea yatakaa sawa.
Sasa kwa tena mimi naenda kuongea nini?
Ah, utajua jinsi gani mimi nakwenda kumaliza pale. Mimi ndo nitajua jinsi gani nakwenda kumaliza pale yale matatizo yote yatakaa sawa, kwa sababu yule ni kaka yake. Na kama kaka yake hawezi kulizika dada yake kufanya mambo kama hayo,
Kwa hiyo nadhani nitafanya kazi hilo.
litakaa sawa, wala usiwe na wasiwasi. Niamini mimi.
Basi twende.
Haina.
Twende.
Frankie.
Maona ndio huyo hapa nyumbani kwake.
Frankie. Ah. Vipi?
Poa kaka.
Umeshakula tayari?
Ndiyo nimekula.
Sawa sawa. Sasa nimekuita hapa kwa swala moja. Sawa.
Ndiyo.
Kuanzia sasa utakuwa unaishi hapa kwangu.
Nashukuru sana.
Umenielewa eh?
Ndiyo.
Lakini yale mambo uliokuwa unayafanya kule sihitaji hapa nyumbani kwangu. Umenielewa?
Ndiyo nakuelewa.
Kiufupi ubadilike, uwe kijana mtulivu, uanze maisha mapya. Umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Na jambo muhimu ambalo ninataka nikwambie, hakikisha kakako ajui kama unaishi hapa. Manake kitendo cha kujua ataona kama mimi nachekelea maovu. Utakapotoka hapa sasa, ukienda huko unazurura zurura, mkionana huko atakapokufanya kitu chochote, alafu ikawa tena matatizo mengine. Sijui umenielewa? Shemeji yako yuko ndani?
No, ametoka kidogo. Nasema naenda gengeni hapo.
Ah, sawa.
Na mimi kusema kweli nasema asante sana, maana huko maporini nilikuwa nimeteseka sana. Nasema asante sana kwa kunisaidia, nilikuwa sijui nitakula nini, ila umenisaidia, nashukuru sana.
Ndio hivyo, katika huko kukusaidia kwangu na kila kitu kinachohitajika ni utulivu. Yale mapepo uliokuwa unaleta kule yaache kule kule. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa kaka.
Hapa mimi kijiji chote sehemu huku mtaani kwangu kote mimi naheshimika. Kwa nitapokuta tena mambo ya tofauti, manake utakuwa ni mtu ambaye haufadhiliki au hauhitaji hata msaada kwenye dunia hii. Vipi?
Bwana kaa. Kaa.
Karibuni bwana.
Haya, asante. Habari zenu?
Salama kabisa. Naona ujio huu.
Bwana, ujio huu wa kwenu.
Ndio.
Ujio huu nakumbuka mimi na wewe nilishaongeaga kwamba nitakuja nyumbani kwako.
Sasa.
Na ujio huu nimemleta huyu bwana.
Ndio.
Kumleta huyu bwana kwa sababu ya lile swala la huyu na mkewe.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo hili swala mimi naomba leo tuliongee liishe hapa. Maana hili swala ni kubwa kubwa kupita maelezo. Na hapa kijijini ishakuwa ni gumzo kuhusu hili swala la huyu bwana na mdogo wake. Si ndio bwana?
Ni swala zuri sana na mimi nilikuwa nategemea hili jambo litimie, yani lifikie mwafaka.
Ndio.
Unaelewa eh? Kwa sababu sasa hivi hata mimi mwenyewe kutembea huko mtaani nikitembea nanyoshewa vidole kwa sababu jambo hili pia ni la kwangu.
Aibu bwana. Ni kweli. Ndio maana kwamba hili swala litaisha. Kwa hiyo katika mafikiano tulivyokaa mimi na yeye tulivyoongea, basi akanikubalia bwana twende kwa bwana Tino. Kwa hiyo ndo tumekuja hapa. Kwa bahati nzuri tumekukuta wewe na tumemkuta hapo bwana mdogo. Kwa hiyo nahisi mambo yatakaa sawa.
Basi vizuri.
Ehe.
Vipi bwana shemeji, umepata mwafaka gani?
Ah, bwana shemeji bana kwema. Vipi hapa nyumbani?
Hapa bwana salama.
Ndio.
Tupo bwana na kijana huyu. Amefika toka jana hapa. Ndio hivyo familia siwezi kumfukuza kwa sababu amekuja ameshinda amelala mapolini huko muda mwingi sana.
Ona muda mrefu upo naye hapa au ndo?
Nikamefika jana sasa. Fika jana usiku shemeji yake ndo alimpokea. Mimi nimekutana naye na leo nikatoka kwenye mihangaiko yangu. Hivi unavyoona unaona buti nilovaa hilo unaona kabisa limechafuka, ametoka kwenye mihangaiko, nilikuwa napiga naye story mara mbili tatu.
Sasa wewe
Wake up.
Njoo, njoo kaa.
Rudi hapa.
Hapa tupo kwa ajili ya kuyamaliza. Sawa. Sasa unataka kukimbia uingie polini au?
Wewe mbona hauji nyumbani? Mimi nimekufukuza? Bwana shemeji, sikia. Huyu mimi ni mdogo wangu. Na yule aliyoleta matatizo ni mdogo wako wewe.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo sisi hapa ni familia. Na wewe huyu umempokea kwa sababu unamfahamu kwa sababu ya mimi. Ina maana huyu pia ni shemeji yako.
Karibu. Ha, Sauda.
Mambo.
Ah, poa kwema.
Kwema mzima?
Mzima upo?
Nipo.
Ah, karibu ndani sasa. Ah. Vipi Sauda?
Baba alikuwa ameniagiza.
Ah, amekuagiza?
Mm.
Ehe. Kuna jipya gani huko?
Ay, sasa sikumbuki.
Ah, umesahau eh?
Sikumbuki kabisa.
Ah. Umesahau kabisa?
Nimesahau kabisa.
Ah, unautaka nini? Eh?
Nautaka lakini sio kivile.
Ah, so kivile eh? Usijali utaupata.
Mapenzi ya watatu sikujua, nakuwa nawe sikuchelewa. Mapenzi ya watatu sikutamani hii, nakuwa nawe sijachelewa. Litamani kweli nikuite my honey, nikutambulishe.
Basi mimi naenda baadaye.
Ah. Ah, mtoto mtamu huyu walai. Ah. Ah, sintakufa mimi jamani kwa staili hii. Ah. Kia Mungu. Eh. Mama, kwa utamu tawamaliza kimya kimya.
Mimi nimekaa nikaona kama nawaadhibu sana hawa watu. Nikafikiria, nikaona bora arudi tu nyumbani. Aje tu akae endelee na maisha yake. Lakini pia hata akipenda kukaa hapa sawa, hamna shida. Kwa sababu labda atakuwa ananiogopa. Ila mimi nimeona swala la mke wangu tukae tulijadili tulimalize. Kama alishatokea akatembea naye, ni mambo tu ya kibinadamu. Kwa hiyo nimeona nije hapa twende mpaka nyumbani. Tukae na yule binti tumuelekeze njia sahihi ya maisha ili tuendelee na maisha mengine. Mambo ya kukaa na kununiana haya sio mazuri, maana mwisho wa siku sasa atakuja kufa kihoro yule.
Ndio bwana.
Okay, sawa. Na mdogo wangu yuko wapi? Mmemwacha pale nyumbani?
Ah, nilimwacha kata toka nimwache yupo ndani, alikuwa anafanya shughuli zake tu huko ndani.
Ndio.
Kwa hiyo nimemwacha yupo ndani.
Na vipi katika siku mbili hizi mlikuwa mnaishi vizuri au mlikuwa mnaishi katika ugomvi ugomvi?
Ah, hapana, yani kiukweli bado hatujaishi vizuri, yani hatujakuwa na amani. Yaani mtu ambaye akiniona anakimbia, saa nyingine kanuna, cha alichonunia hakijulikani. Sasa mwenyewe sina cha kuongea naye. Yaani hivyo, yani tunapishana pishana tu. Kwa hiyo nimeona sio jambo zuri sana. Maana nikaona nije nikwambie.
Basi swala zuri kama wewe mwenyewe umefikia mwafaka huo, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza na mpaka nikalifikisha kwa mjumbe kwamba ni namna gani tunaweza tukasuluhisha hili jambo maisha yaendelee. Umeona eh? Lakini kwenye wazo la huyu kukaa kwa huyu sasa hivi mwache akae hapa. Unajua Hata kama tunayamaliza kwa wakati huu, kila mtu ana dukuduku lake katika moyo, afu zeni hawa wote tena wanakuja wanakaa pale pale, nadhani hata ile amani au ile upendo kurudisha unakuwa umepotea.
Inakuwa imepotea. Ni kweli.
Huyu bwana mwache akae hapa hapa, ila wewe kama umefikia hatua hiyo ya hili jambo liishe, basi sawa. Kama umemwacha nyumbani na mlikuwa mnaishi kidogo kwa na usalama, twendeni, ili jambo zuri.
Mimi bwana hapa nimeelewa hili swala na nimeshukuru kama limeisha. Kwanza nashukuru sana kwa kunisikiza vijana wangu, kwa sababu hili swala hata mimi nilikuwa nakelekwa sana. Nipo kwa bwana Frank. Frank bwana, mimi mjumbe. Na haya yote yasingeisha kupitia mimi ndo nimesababisha mpaka yaishe. Au tuseme yamepungua. Ila sasa kuyamaliza kwa haya mambo, wewe mwenyewe unatakiwa utulie. Huyu bwana ni kaka yako. Huyu ni shemeji yako. Sawa? Shemeji yako amekufadhili kupitia huyu kaka yako. Baada ya kukuta unahangaika huko mashambani. Ila sasa hayo mambo aliyoyafanya mimi sijaridhika nayo kama mjumbe, sawa? Hili swala mwanzo na mwisho leo. Mke wa shemeji yako unamjua. Mke wa kaka yako unamjua. Haiwezekani utembee na wake za hawa hata siku hii, hata siku moja. Natakiwa utumie akili ndugu yangu. Haya mambo ya kuhangaika hapa kijijini mwisho leo.
Bwana shemeji, mimi naona twendeni
Sawa?
Nimekuelewa.
tukamalize.
Mimi siwezi yakajirudia tena yale.
Haya sawa, mimi nimeongea nishamaliza.
Nimebadilika tayari.
Haina shida.
Sasa bwana shemeji, sisi twende.
Naam. Sawa. Wewe nakuacha. Umeelewa?
Amen.
Nakuacha. Sasa ndo nikukute hapo umetulia. So baada ya kutoka hapo tena unaanza kuzunguka zunguka. Safari na kufunga. Akija shemeji yako mwambie nimerudi, naenda hivi mara moja na kurudi. Sawa?
Sawa sawa.
Bwana, li jambo unaona kali nafikia pahali sasa linaenda kukamilika. Mpaka huyu jamaa kakubali serikali. Unajua serikali inapokuwepo kwenye jambo kuna umuhimu wake.
Ewa.
Eh.
Tena ndo ninaposhukuru kwa sababu mambo kama haya. Bwana vipi? Eh?
Shemeji vipi, mbona sikuelewi? Eh?
Tueleze bwana, kuna nini kimetokea?
Eh?
Muna hayupo.
Unasemaje?
Hayupo.
Unasemaje?
Muna hayupo.
Muna yupo ameenda wapi?